Ufafanuzi wake ni kwamba neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hutamkwa na kila ambaye amepatwa na msiba, ambaye msiba umemgusa kwake yeye, kwa maana kwamba unaweza kukugusa msiba ikawa kwa sababu ni ndugu yako au ni rafiki yako, ikawa msiba umekupata wewe. Ikiwa msiba umekupata na limekuumiza hilo jambo, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna watu wanaona kwamba kusema hivyo ni kama dua. Kwa hiyo pengine msiba yeye haukumgusa, umemgusa mtu mwingine, lakini akasema yeye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, itakuwa ni kinyume na utaratibu. Utaratibu ni yule ambaye ameguswa na msiba na kuguswa na msiba si lazima awe aliyefariki ni ndugu yako. Alafu pia vile vile hapa pametajwa mambo kwamba hayo ni sehemu katika misiba. Mtu akimpata atakiwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo msiba ni aam kuliko kuwa ni mauti au kuliko kuwa ni kifo peke yake. Njaa ni msiba, walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i. Kwa hiyo misiba kama hiyo inapokupata yatakiwa ufanye istirjaa, ufanye istirjaa. Pamoja na kwamba katika misiba yote hii msiba mkubwa zaidi unaonekana ni msiba wa mauti. Kwa hiyo wanaostahili kusema hivi, moja, wanaostahili kusema hivi ni wale waliopatwa na msiba, na wale ambao msiba haukuwapata basi wanatakiwa wawape ta'zia wale ambao wamepatwa na msiba ule kwa maneno maalum, kwa kuwapa pole, na hasa kutamka yale maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, au maneno yoyote ambayo yatamliwaza, kwa sababu mtu mwingine anaweza kumwambia maneno yale yaliyothibiti katika sunna, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma, au inna lillahi ma a'ta, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in bi ajalin musamma faltasbir wa tahtasib. Ikawa hajaelewa chochote, aitikia tu amin amin. Lakini sasa unaweza kumpa maneno pia, baada ya hapo kumpa maneno ya kumliwaza, kaondosha huzuni aliyokuwa nao au ikapungua. Ama hizi taratibu ambazo watu wamezizusha hivi sasa, mtu azungumza maneno, Waislamu huu ni msiba, inna lillahi, alafu wengine wanasema inna ilahi rajiun. Huu ni uzushi wa aina yake. Ni kama wale wanasema takbir, alafu wengine wanasema Allahu akbar na mengineyo. Hayako katika utaratibu, ni mambo ya kizushi ambayo tunatakiwa tuyatakase katika vikao vyetu vya ilmu na mazungumzo yetu. Na mara nyingi wanafanya mambo hayo ni wanaharakati, wao hawataki dini kwa sababu hawataki mambo ya ilmu ya dini, yani mambo wanayapeleka vile wanavyotaka, wanavyopelekwa na akili zao. Waona jambo lolote za kulisema tu katika dini. Mara nyingi ukipeleleza katika mihadhara na kauli za wanaharakati mbalimbali ambao hawataki mambo ya dini, wanapiga vita watu kusoma dini, ndio wanaleta mambo kama haya. Wao wanapenda sana mambo ya uzushi. Utakuta mtu azungumza maneno afika mahali inna lillahi, alafu mwisho huko atakuja kuchangisha. Ndio katika alama zao kubwa kabisa walizokuwa nazo, mchango baada ya hapo.